Kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amezindua rasmi maandamano kote nchini kuanzia leo kupitia vuguvugu la kulinda demokrasia MDD dhidi ya kile ametaja kuwa serikali haramu ya Rais William Ruto. Odinga anashikilia kuwa maandamano hayo yataishia kuandaliwa kwa maandamano makubwa zaidi jijini Nairobi tarehe 20 mwezi huu yatakayojumuisha wafuasi wake wote kote nchini. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaelezea taarifa hii kwa kina.
Niombe sote tusimame.
Viongozi wa Azimio wakiongozwa na kinara Raila Odinga ambaye alikuwa amevalia sare za ujemedari wametangaza mwanzo wa vitendo vikali dhidi ya kile wametaja kuwa serikali haramu ya Rais William Ruto. Odinga ameshikilia kuwa hatua ya Rais Ruto kudinda kutekeleza waliomhitaji kufanya wakati wa makataa ya siku 14 ikiwemo kupunguza gharama ya juu ya maisha imefanya Kenya kuwa tayari kwa vuguvugu la wananchi kupigania demokrasia kupitia maandamano kote nchini.
Fellow Kenyans, starting today and now, we hereby declare the official start of a countrywide mass action.
Invoking these provisions of our Constitution 2010 to launch a massive, peaceful, and I repeat, peaceful movement of defiance against an illegitimate, reckless, heartless, incompetent Kenya Kwanza regime.
Mpango wa Azimio utajumuisha kuteka na kupiga kambi nje ya ofisi za umma na kufanya uasi kote nchini.
To restore the dignity of the Kenyan people and to put back our country on the path to prosperity. This illegitimate regime must go.
Na tarehe 20 ya mwezi huu wa Machi, tarehe 20 mwezi huu wa Machi, Wakenya ambaye wanafuata Azimio na hii chama ya kulinda demokrasia katika taifa letu watakuja Nairobi. Hiyo ni siku ya Nairobi. Watakuja Nairobi na kutakuwa na maandamano makubwa hapa katika taifa la mji wa Nairobi kutaka serikali ambayo itaweza kulinda haki yao.
Viongozi hao wamedai kuwa Rais Ruto ameteka nyara tume ya uchaguzi nchini IEBC kwa malengo ya uchaguzi wa mwaka wa 2027 na mihimili mingine muhimu ya serikali kiasi cha kutokuwa na popote pa kukimbilia kwa wananchi. Kinachosubiriwa sasa ni kuona jinsi serikali ya Rais Ruto itakavyopambana nao. Viongozi hao wamewataka wafuasi wao kujitokeza kwa wingi kushiriki katika maandamano kwa kile wametaja kuwa shughuli ya kukomboa uwezo wa wananchi waliopewa na katiba. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.